Lakini kina mama na kina baba tumekuwa bize sana. Unaondoka saa 12 unarudi saa 5 za usiku, mtoto umemwachia house girl. Yule house girl hujui kule nyumbani kwake amelelewaje. Hatuangalii malezi ya watoto wetu. Naomba mama zangu mnaonisikiliza, tujitahidi kulea watoto wetu katika malezi yaliyo mema, lakini zaidi ya yote watoto wetu tuwapeleke kwenye mambo ya kimungu zaidi. Kama ni mtoto mdogo mpeleke madrasa, kama ni mtoto mdogo mpeleke Sunday school. Akikuwa akiwa na hofu ya Mungu atakuwa ni mtoto mnyenyekevu katika wakubwa na wadogo. Wazazi oye! Wazazi oye! Ndugu zangu, nirudi tena kwa familia zetu, kwa baba na mama. Niwaombe sana baba na mama, muonyeshe upendo kwa watoto wetu, muonyeshe upendo kwa ndugu tunaoishi nao, hasa kina baba. Niwaombe sana mtuonyeshe upendo sisi kina mama. Wakati mwingine mkikuta mama amekasirika, mjue hamjatimiza majukumu yenu. Kina baba mtimize majukumu yenu. Nafikiri ya baba mmenielewa. Na hapo hapo mtoto ataona kuna upendo katika familia, atakuwa katika maadili ya kuona watu wanapendana, hakutakuwa na ukatili. Ndugu zangu, tuonyeshe upendo, tupendane kuanzia familia zetu. Inamaanisha kwamba tusipoonyesha upendo tukiwa nyumbani, ndio maana mnaona ukatili unatokea. Mmeshuhudia hapo Muleba ukatili uliotokea kumchinja mtoto yule. Ile ni kwamba wale waliofanya kile kitendo hawana hofu ya Mungu, na ni malezi ambayo labda walilelewa vibaya huko nyuma. Wangelelewa vizuri kwa hofu ya kumjua Mungu, wasingeweza kutekeleza unyama kwa malaika yule. Kwa hiyo ndugu zangu, tupendane, tuwafundishe watoto wetu upendo, tuwaelekeze kuheshimu wakubwa na wadogo. Ndugu zangu wana Bukoba, nina imani hamtaniangusha. Tutashikamana kwa amani na upendo kama wimbo wetu ambao unaimbwa hapa mkoa wetu wa Kagera.